Haya, hebu niambie ulikosana na mme wako kwa sababu ya nini? Kwa sababu unasema hapa ati alikuchapa.
Jana kwanza juzi alipea watoto pesa waende kunyolewa,
Juzi alipatia watoto pesa waende wanyolewe.
watoto wakaa wakunyolewa.
Mhm.
Sasa baada ya uliza watoto mbona wako nyoa, akaanza kunitusi ati mimi ndio nimewambia nataka kuwashuka na mimi siambia watoto.
Mm.
Akanigombaniza nikanyamaza.
Mhm.
Tena asubuhi nikamtuma mizigo, kuna nafanyanga biashara tao.
Mm.
Hakuna mmoja akaanza kunitusi, mimi nikanyamaza.
Mhm.
Kuna sister yake tunaishi na yeye hapa mwenye alikuja juzi.
Mm.
Sasa nimtafutia kazi akaniambia nimsindie, kwa kumsindie nikarudi.
Mm.
Sasa akaanza kunigombanisha juu ya huyu sister yake ati anafanya nini hapa, nimwambia nikamwambia si wewe ndio sister yako, umwambie aende juu mimi ni semeji yake ataona mbaya.
Mm.
Akanyamaza. Sister yake akakuja, mimi sikumwambia nikanyamaza.
Mhm.
Sasa nilikuwa nakaa kwa kitu nanyanyasa mtoto,
Mm.
akakuja akamwaga mahindi. Kuna mahindi nilianika kupeleka kwa tingatinga.
Mm.
Kumuuliza mbona unamwaga mahindi?
Mhm.
Akaniambia mahindi sichamwaga mwizi, nani amemwaga? Ni wewe umepita hapo umemwaga mahindi.
Mhm.
Akapepa yenye ilikuwa kwa gunia akasukutwe tena akamwaga chini.
Ah.
Sikalimwaga chini, kaanza kumuuliza sasa, ukimwaga mahindi watoto wanakula tena, hii mahindi nitoa hapa chini nipeleke kwa tingatinga watoto wakule, sio ni mambo mbaya.
Mm.
Akaanza kunichapa.
Mm. Okay, na baada ya kukuchapa yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi tunapozungumza?
Ako kwa nyumba.
Uko naye hapo kwa nyumba?
Ako kwa nyumba, mimi niko nje, nilikuwa naenda ofisini nimerudi.
Oh, uko kwa nyumba. Yaani uko hapo karibu na nyumba. Okay. Na ukimuuliza kwa nini anafanya hivi anasemaje?
Unajua hiti huyu mwanaume tumesumbuana tangu anioe.
Mm. Mhm.
Alianza kunitaka nikiwa kwao na mwezi mmoja.
Mm.
Mara ananiletea wanawake mpaka kwa nyumba, nikimuuliza ananichapa.
Mhm.
Mara nikimwambia nipeleke ofisini nikiwa mgonjwa nipeleke ofisini, ananiambia hana pesa, ati kwanza mimi simsaidii.
Mm.
Mimi nyamaza nikavumilia.
Mm.
Tena ikafika wakati mwingine tena akawaka moto sana, akaanza kunichapa, nikapiga simu kwetu, mamangu akakuja.
Mm.
Mamangu kumwambia akapatia kuua msichana wangu, acha niende na yeye.
Mm.
Aliambia mamangu ati ako na kuma kama yangu.
Mhm.
Mamangu akaniambia tena yeye nikaenda nikafika kwa njia chifu wa akanirudisha akaniambia tuende tuongelee maneno. Amenitesa hivyo iti, amenitesa hivyo juzi mamaka alikuja akalala kwa kitanda yangu. Nikanua kitanda chini. Nikisema mtoto ananiambia nazaa wasichana, mimi saa hizi sana. Nikamwambia baada ya kusumbuana ni heri aniache mimi nisaa nikae na hao wasichana wangu.
Mhm.
Sasa ananiambia ati atoke, anataka kuniua.
Okay. Licha ya yote bado umeendelea kuishi na yeye.
Naendelea kuishi na yeye, mimi navumilia tu, lakini sasa mahali nimefikia hakuna hata nikufe na watoto wangu wakiteseka.
Mm. Kwa hivyo sasa vile umeleta hii patanisho, unatakaje? Unataka tuwatenganishe ama tuwaunganishe tena?
Mamake mwenyewe ametuunganisha watu, wametuunganisha ashikiangi.
Kwa hivyo wewe unatakaje hapa Radio Jambo asubuhi ya leo? Unatakaje? Unatakaje vile umeleta patanisho Radio Jambo?
Mimi nataka mumpigie simu muulize yenye tunapigania na yeye.
Mm.
Hata yeye aeleze, mimi ni kutoka hapo nitajua vile nafanya mpaka tuachane na yeye.
Kwa hivyo unataka tu kusikia msimamo wake alafu ujue hatua ambayo utachukua.
Tu nimechoka nikisaa na niambia nazaa wasichana, mimi sio mimi nazaa, yeye ndiye ananisalisha. Juzi nilikuwa na mtoto wa wiki moja.
Ushaeleza yote. Tafadhali tupatie muda pia tuweze kumpigia simu aweze kuzungumza pia, sawa?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo nampigia simu ili tuweze kujua kinachoendelea pale, msikilizaji. Sasa unajua kile ambacho inanikanganya bwana Mlee, kama anataka apatanishwe ama anataka atenganishwe ama anataka kumulika tu huyu jamaa,
Patanishwa. No, anataka kujua uamuzi. Nafikiri anataka kujua uamuzi wa huo jamaa.
uamuzi wa huyu jamaa. Na huyu jamaa si bado ako naye pale.
Iwamo, lakini si unasikia vile mateso ambayo anapitia. Kwa hivyo lazima jamaa na yeye atueleze anatakaje, anamtaka ama amtaki, kwa sababu hakuna haja dhuluma.
Haya, wacha ni tuone vile mtapatana na huyu mke wako.
The number you have dialed is currently unavailable.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani Polycarp amezima simu ama nini?
Kana alikuwa nasikiza nini?
Hata kama alikuwa anasikiza, kwa nini azime jamani?
Please enter the number you wish to call.
Okay, hai. Bwana Polycarp inaonekana hapatikani. Wacha nijaribu tena, labda ni network, huwezi jua. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba Polycarp, ikiwa unatusikiza, washa simu tuzungumze, usiogope. Halo Naomi.
Eh?
Mume wako amezima simu.
Si kwa nyumba amezima, mlikuwa mnapiga alizima simu.
Oh, amezima eh? Yuko hapo kwa nyumba?
Ah, mimi niko nje.
Uko nje na unaweza mwambia washe simu?
Huyu hata nikimwambia nilimpiga raundi ya kwanza alianza tena kunitusi.
Oh, kwa hivyo alijua tunampigia simu.
Eh.
Oh, akaanza kukutusi.
Eh.
He, sasa tutakusaidia namna gani Naomi?
Juu hizi mimi nimeteseka. Hata kuna nyumba nijengo za nikanunua mchanga ya 7,500 nikamwaga hapo. Tukakuja Nairobi. Kutoka hapa Desemba alinichapa akaninyang'anya 11,000 akaenda ushago. Alienda akauza ile mchanga yote tena akarudi Nairobi. Kuenda huko nikapata ameuza ile mchanga, ameuza kila kitu kwa nyumba mpaka miti nilipanda ilikuwa inaenda kujenga jikoni ameuza.
Yaani ameuza ile mchanga ilikuwa ya kujenga nyumba.
Eh, akauza hiyo mchanga ikaisha.
Haya.
Juu mimi nimechoka na yeye, kama ametoka tayari kuchukua simu. Wacha nitaenda hata kwa chifu niandikie barua tena kwa kotini wacha na chuo nimeteseka, si watoto wangu wanapea stress. Sio mimi ameua mpaka sasa nimevuka muongo. Eh. Hata hiyo
Ah. Naomi. Halo. Halo Naomi. Eh. Nini imetokea hapo? Alikuwa anachapa watoto.
Nasikia ni kama anamvamia. Ni kama huyo bwana ameweza kumvamia.
Ni kama amevamiwa.
Eh, kusikia ni kama bwana ametoka huko ndani ya nyumba.
Mimi nilikuwa nafikiri anajaribu kufukuza mtoto hapo karibu.
Hapana.
Okay, hebu ngoja tufuatilie hii maneno kidogo msikilizaji. Nafuatilia fuatilia hiyo patanisho tuweze kujua nini imetokea pale. Kwa hivyo tutakuwa na kujuza baadaye kidogo kinachoendelea msikilizaji, kwa sababu simu ya huyo mwanadada imekatika kighafla. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba nafukuza mtoto pale bwana Gosa, na hisi ni kama labda huyo jamaa amemvamia, lakini bwana Lang'ata ambaye ni producer anafuatilia. Baada ya kama mbili hivi tutakuwa na kujuza kinachoendelea ili tuone vile. Acha nipatie muda relax relax. Unajua ni mambo ya kompyuta. Oh, imerelax sasa. Kwa hivyo acha nibonyeze sasa. Kompyuta wakati mwingine ikiamua kunyamaza unangoja mpaka imalize. 2 1. Kwa hivyo nampigia tena.
Please enter your complete PIN number.
Nampigia tena huyo mama tusikie nini imetokea pale, alafu tuone vile pia tunamaliza ipatanisho, kwa sababu yule mume wake hajaweza kushika simu yetu. Nasikia bwana Mlea anadokeza kwamba huenda labda anatusikiza hata kuongea.
The greatness of a nation.
Aro.
Halo, habari gani Naomi?
Nzuri.
Nini imetokea simu yako imekatika tu kwa?
Wakati ulikuwa tunaongea na nyinyi.
Halo? Halo? Kwani network kama mama ametoweka tena? Halo Naomi, unatupata? Kwa sababu ameanza kusema wakati alikuwa anaongea na sisi
Alafu kanyamaza.
alafu ikanyamaza. Okay, haya, ngoja kidogo msikilizaji, acha nifuatilie hii tena. Acha nimpigie. Okay, Naomi.
Eh?
Simu yako inakatika katika, nini inatokea?
Si anasikia nikiongea anakuja kunichapa kwa wenyewe.
Oh, amekuwa akikufuata.
Eh, ananifuata akanikimbiza na mtoto wa miezi 2.
Kwa hivyo ile mara ya kwanza alikufukuza ndio simu ikakatika.
Eh, tena nikajiingia kwa nyumba ya mtu sasa mlikuwa mnanipigia. Tena akaingia ndani wenyewe akamvuta nje. Saa hii tena ameenda, nasikia anapiga makelele hapo nje, niko kwa nyumba ya mtu.
Oh, umeingia kwa nyumba ya mtu.
Eh.
Huoni kwamba unahatarisha maisha yako, labda uende polisi uangaziwe, kwa sababu ikiendelea hivi huenda akakupiga tena?
Ndio nataka niende kwa chifu aniandikie barua.
Nienda polisi wanitume kotini tumalizane na huyu mwanaume amenitesa sana miaka mingi sana, sitawahi kuwa na amani.
Kwa sababu vile inaendelea, mimi nafikiri kwamba hiyo ni mbaya sana na unafaa kuchukua hatua za kisheria, eh?
Sawa.
Kwa hivyo tafadhali, vile umesema unaenda kwa chifu, hakikisha chifu amekusaidia na uende kwa polisi, na ikiwezekana usirudi pale nyumbani, usilale hapo nyumbani hivi leo.
Sawa, ndaona kwa kazini yangu ama kwa sister yangu ako hapa Nairobi.
Mpaka mambo itulie, eh?
Sawa.
Okay. Haya basi, asante sana, lakini pole sana kwa hayo masaibu yako yote, eh?
Asante.
Haya.